Pepo anaokamata kwa jina la Yesu, toweka juu yake. Bwana Yesu, maisha ya mtoto huyu yako mikononi mwako, masomo yake Bwana anaweka mkononi mwako kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Bwana kutazame masomo yako, neema yake ikatawale juu yake kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Likorabosai likanabolisi. Bwana Yesu, najua namleta Bwana mtoto huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Likanabolisi kwa jina la Yesu. Bwana masomo yake, Bwana masomo yake kwa jina la Yesu Kristo, yanayokamata maisha yake toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka fahamu zake. Wewe pepo uliyekamata fahamu zake, ninakuamuru, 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 toka, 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 toka. Naomba mchungaji, naomba tuombe kwa ajili, tukomboe fahamu zake. Likarabosai kwa jina la Yesu. Naomba tuombe kwa ajili ya fahamu zake. Likoribosai likanarabosai kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mtoto huyu Bwana, fahamu zake, fahamu zake, fahamu zake, fahamu zake walizochukua, anashindwa kuelewa darasani. Toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru wewe, wewe pepo unayekamata fahamu zake, kwa jina la Yesu nakuamuru, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka juu yake, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu, funguka sasa kwa jina la Yesu. Yesu, wewe Bwana, tazama kwa jina la Yesu Kristo, namleta mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, najua wewe Bwana amleta mtoto huyu, kamkomboe sasa, fahamu zake za darasani akaelewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, namleta mtoto huyu mikononi mwako, fahamu zako za masomo yake, maisha yake, Bwana kakomboe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, namleta kijana huyu mikononi mwako, maisha yake ya masomo yake mkomboe kwa jina la Yesu. Likanabosai kwa jina la Yesu Kristo. Likanabolisai likanabolisi likanabolisai. Kwa sababu Mungu yuko mahali hapo, endelea kumwomba Bwana. Usikere kama hayuko Mungu wako, endelea kumwita Bwana. Likanabolisi laboshakarabolita likanarabosika labosi kwa jina la Yesu. Fahamu za mtoto huyu Bwana zilizochukuliwa, fahamu zilizochukuliwa za kutolewa darasani, toweka kwa jina la Yesu, toweka. Haya, toka! Ninakukomboa, ninakukomboa. Rudi mahali ulikoko, toweka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ukaelewe, akili zako zikafunguke. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka fahamu zako, funguka kwa jina la Yesu, funguka fahamu zako. Ninakurudisha sasa, ninarudisha sasa, ninarudisha sasa, ninarudisha sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Umefungwa bongo zako, umefungwa fahamu zako, wewe uliyekamata, umekamata fahamu zake katika darasa, umekamata fahamu za kuelewa, ninakurudisha sasa. Toka, toka, kuanzia sasa ninakurudisha, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru sasa, kuanzia sasa ukaelewe darasani, ukaelewe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru sasa kwa neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Simamisha. Ori kasaida morika liko sakarabolita. Tunakushukuru Bwana. Hebu tusimame sasa tumuombe Mungu sasa tena.
Mungu Baba tembea. Mungu Baba tembea. Mungu Baba tembea.
Bwana, nimeona amekomboa.
Ziwe hai. Nahitaji neema
Nimeona Bwana nguvu za Mungu mahali hapa.
Niombe na wale wanachuo, kama wako wanachuo ambao wako mwaka wa mwisho mahali hapa, kama kuna mwanachuo ambaye anasoma yuko mwaka wa mwisho kwenye masomo yake, naomba asogee hapa. Kuna jambo Mungu amenielekeza juu yao. Kama kuna mwanachuo ambaye ni mwaka wa mwisho, naomba sogea mahali, piga magoti mahali hapa. Lika saka na morita ambao wanachuo mwaka wa mwisho kwenye masomo yao. Lika na morita lika na rabosa liko na rabosika. Kuna jambo Mungu ameandika juu yenu, naomba mkiwa mahali hapa, hebu endelea kuomba kama sio, weka mikono juu yenu. Hebu endelea kuombea masomo yenu. Kuna kitu ambacho shetani ambacho amekipanga na kitafuta, lakini tunataka leo tumwaibishe. Tunataka leo tumwaibishe kwamba sisi ni watoto wa Mungu tuliokombolewa, ambao Bwana ametukomboa damu yake ya thamani. Likarabosa. Likasakarabolita. Bwana Yesu, huyu binti wewe Bwana ulimuumba duniani na umemweka Bwana kwa kusudi lako Bwana. Nimemleta mahali hapa kwa sauti yako Bwana. Yuko katika masomo yake ya mwaka wa mwisho, lakini yuko shetani ambaye ameweka aina mbalimbali za mitego. Kwa jina la Yesu Kristo, leo ninamwaibisha shetani, ninamwaibisha juu ya masomo yake, juu ya mitihani yake ya mwisho, juu ya masomo yake naenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ziko roho zilizotoka katika ukoo ambazo Bwana zinafunga, ambazo Bwana zinafunga masomo yake kwamba simalize. Haya, sasa anakwenda kumaliza na kupata ajira kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kufaulu kwa viwango vikubwa, neema ya kuendelea na masomo mengine utakayohitaji, neema ya kuendelea na ajira liko ramonda, neema ya kuendelea na masomo utakayohitaji, neema ya kuendelea na kufanya kazi liko rabosa, ukamtumikia Mungu wako libosa. Bwana, binti huyo yuko katika masomo yake Bwana, mwaka wa mwisho, shetani amejua, ameweka mitego yake ya aina mbalimbali, nami siku ya leo ninamwaibisha kwa jina la Yesu. Toka juu ya binti huyu, juu ya masomo yake, ninamkomboa sasa laana na mikosi kutoka